Waheshimiwa Bunge, tumeona katika mijadala mbalimbali ndani ya bunge letu, waheshimiwa bunge wengi tuna tabia ya kusitisha mchangiaji kwa kutoa taarifa, na taarifa nyingi kwa kweli hazina msingi wa taarifa. Mna tabia ya kuharibu flow ya mtu alipewa muda mfupi kuchangia mambo ya msingi ya jimbo lake, alafu wewe unasimama taarifa tena unakuwa king'ang'anizi taarifa taarifa, alafu unasimama unasema hata jimboni kwangu ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kanuni zetu haziruhusu. Kanuni ya 77, mbunge yeyote anaweza kusimama mahali pake na kusema taarifa, na kwa ruhusa ya spika. Ukishasema taarifa unakaa kimya, usianze taarifa taarifa, unamtoa mwenzio kwenye reli. Kwa hiyo wewe kama una taarifa, tunaingia kwenye bajeti kuu, na wewe utapata nafasi, utachangia yako na kuyasema kwa wananchi wako, na tutatumia kanuni ya 84(1)(a). Kwenye bunge letu kuna makosa utovu mkubwa wa nidhamu ambayo ni 84 na utovu wa nidhamu uliokithiri kanuni ya 85. Kanuni ya 84(1)(a), mbunge atakuwa ametenda kosa la utovu mkubwa wa nidhamu ikiwa atapuuza maamuzi au maelekezo ya spika au mwenyekiti wa kamati. Kwa hiyo unaposimama taarifa na mimi nikikutazama sikupi nafasi, na ukiendelea unapuuza maamuzi. Tumeelewana? Kuanzia mjadala wa bajeti kuu hapatakuwa tena na taarifa za mchezo humu ndani. Na mmeona hivi karibuni wabunge wenyewe wanalalamika mnaingilia flow zao za kuchangia. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge tuzingatie maelekezo ya kiti. Kwa taarifa nyingi zimekuwa nyingi, si taarifa za maana, bali taarifa tu za kupoteza muda au kumtoa mbunge kwenye. Waheshimiwa wabunge, niwashukuru na tunaendelea kufanya mchakato wa bajeti kuu. Kwa wale wajumbe wote ambao wapo wataendelea na kazi hiyo. Naahirisha shughuli za bunge mpaka kesho saa 3 asubuhi.